Habari, naitwa Mr. Mangula. Karibu katika mtandao wa makazi. Leo tunataka tuangalie ramani ya nyumba Contemporary Style ID 22138. Ni nyumba ya vyumba vinne inayotumia tofali 5129 kwenye kuta na tofali 1902 kwenye msingi pamoja na bati 88. Ni nyumba ambayo ni nzuri ya contemporary kubwa. Ni moja ya nyumba ambayo ina privacy au ina faragha, kwa maana kwamba mtu akiwa chumbani hawezi kuonana na mtu mwingine aliyoko chumba kingine. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ni nzuri kama unavyoangalia hapo. Sasa hii iliandaliwa pamoja na landscape. Ifanye pia nyumba pamoja na mazingira ya nje yao ya kupendeza pia na mfanano. Kama unavyoangalia hapa nyumba ambavyo inaonekana pia inafanana pia pamoja na nani, inafanana pamoja na gardens zake pamoja na fence jinsi ilivyo. Unaweza kuona jinsi urembo wa kwenye nyumba na urembo kwenye fence vinafanana. Kwa hiyo nyumba inakuwa ipo perfect. Hata unavyoingia katika nyumba yako unakuwa unafurahia. Ni nyumba ambayo ni nzuri. Fence namna ilivyokaa na rangi ya nyumba na mpangilio wake uko vizuri. Kiwanja ambacho kilikuwa kina mteremko lakini zimetengenezwa ngazi fulani. Sasa hii ni huduma ya landscape ambayo pia unaweza kuipata katika mtandao wa makazi, kwamba ufanye landscape design kwenye eneo lako, uwekewe mazingira mazuri, gardens, uwekewe maua yanakaa wapi, gates, fence, uwekewe sehemu za kuchomea nyama na kuchezea michezo, uwekewe sehemu ya mabwawa ya samaki na kila kitu. Hii ndio landscape design. Kwa hiyo hizi huduma unaweza ukazipata katika mtandao wa makazi. Ni nyumba ambayo ni nzuri. Huyu mtu alikuwa na kiwanja ambacho ni kikubwa, pia unaona nyumba imekaa sehemu ambayo ni nzuri. Hii ni sehemu ya michezo, hii ni sehemu ya jikoni, alafu hii ni sehemu ya garden, huku ni mbele ambapo gari linakaa paki hapa, alafu hapa kuna huku mbele kuna maua pamoja na hizi palm tree. Ni nyumba ambayo ni nzuri. Naipenda fence ya hii nyumba. Fence ya hii nyumba imetulia, inavutia, inapendeza. Nataka uangalie fence yake, unaona fence yake jinsi ilivyokaa. Angalia fence ilivyokaa. Kwa ni fence ambayo ni nzuri. Fence ya nyumba na gate la nyumba vinaendana pamoja na mpangilio wa nyumba. Kwa hiyo dhamiria ndani ya moyo wako kwamba unapojenga nyumba iwe nzuri, ni gharama, sio bei nafuu. Lakini ukikamilisha wewe mwenyewe utajisikia vizuri. Kuifanya nyumba yako ipendeze ni gharama. Lakini ukikamilisha kujenga nyumba yako inapendeza. Kwa hiyo ni nyumba ambayo iko vizuri kama unavyoiona. Twende moja kwa moja kwenye nyumba zaidi inavyoonekana. Hapa ni mbele, veranda ya mbele. Hii ni nyumba ya contemporary. Maji yanamwagika katikati. Hapa kuna mfereji ambao unakuwa unachukua maji, ambao unashusha maji moja kwa moja chini. Ni nyumba ambayo ni nzuri, iko simple, haina maurembo rembo mengi sana, mazegezege mengi sana. Zege ipo tu kwenye veranda na hizi madirisha hizi cappings katika madirisha. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri na kushauri kama mtu unataka kujenga nyumba ujenge hii. Alafu pia iko haina mbwembwe nyingi, lakini nyumba ambayo iko standard na watu wengi sana hii nyumba wameipenda na wengi wameweza kuijenga. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri. Huu ni upande wa jikoni. Hebu angalia hii veranda ya jikoni namna ilivyo. Hii veranda namna ambavyo imeshikiliwa. Siku zote nakushauri jenga nyumba kwa kutumia ramani ambazo zimeandaliwa na wataalamu. Kwa hiyo it means wataalamu watajua namna gani veranda yako ikae kwa kupendeza. Ni kama hivi. It means kwamba hata mchoro wenyewe utaonyesha kwamba hii veranda inakaje kaje mpaka mwisho wa siku iweze kukaa hivi. Ni pamoja na mpangilio wa hizi tanga stone, mpangilio wa unaona madirisha yalivyokaa, madirisha ambayo yako upande wa kushoto na kulia wa hizi sehemu huko symmetry. Ni sehemu ambazo ziko symmetry kama hivi unavyoona, kushoto na kulia, dirisha na dirisha viko symmetry, hivi na huko viko symmetry. Kwa panavutia, panapendeza. Angalia hizi mbao zilivyokaa, ni mbao fulani ambazo zinavutia, na hizi mbao ambazo ziko kwenye hii nguzo. Kwa ni nyumba ambayo ipo smart, ipo quality. Kikubwa tu nyumba kama unavyojenga, hakikisha pia unakuwa na uangalizi, unakuwa unasimamiwa na mtaalamu wako designer, ili kuhakikisha kwamba huu urembo unakwenda vizuri, sababu changamoto mara nyingi ya mafundi wengi huwa wanakosea katika kuiremba nyumba. Kuna vitu vingine wanakuwa na underestimate. Kwa hiyo ukijenga kwa uko chini ya usimamizi wa designer, basi nyumba yako itakuwa iko vizuri kabisa. Sasa tuangalie jinsi nyumba ambavyo ipo. Nyumba inavyoonekana ni namna hii, mpangilio wake wa vyumba, ramani yake. Hapa ni mpangilio, hii ni sehemu ya mbele ya nyumba, front veranda. Front veranda hii hapa ndio sehemu hii hapa. Hii front veranda ambapo hapo unaingia ndio hapo. Ukishaingia hapa unakuja sebleni. Sebleni pako vile ni sebule ambayo ni kubwa. Then ukija upande wa kulia kuna study room. Hiki ni chumba kwa ajili ya kusomea au ofisi. Then ukija upande wa kushoto kuna kikorido fulani, kuna chumba na chumba. Chumba cha kwanza kina choo chake na chumba cha pili kina choo chake. Which means ukiangalia hii milango haipo straight, haipo straight, hata mtu huku anayepita kwenye corridor hawezi kuona huku ndani kukoje. Kwa hao watu katika privacy, ni vyumba vya watoto. Tuseme vya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Au mtoto wa kiume labda anakaa hapo mwanzoni, mtoto wa kike anakuwa anamlinda zaidi. I don't know. Ukija hapa kuna dining, kwenye dining ukija upande wa kushoto kuna sehemu ya kupigia pasi, alafu kuna choo cha public, pamezibwa fulani hapa paonekane. Mtu alikuwa hapa haoni straight na mtu alikuwa hapa haoni straight. Lakini then upande wa kushoto kuna chumba cha mgeni na choo chake. Ukija dining hapa, ukija mbele yake kuna dining, then hapa kuna jiko. Jiko alafu kuna store kubwa iko upande wa kulia. Alafu then unatoka nje hapa kwenye veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni ni hii hapa. Hii ndio veranda ya jikoni yenyewe ambapo ndio sehemu hii hapa. Then kwenye veranda ya jikoni ukija hapa, ukija huku dining, unakuja hapa, sasa angalia hapa jinsi nyumba ilivyokuwa ina privacy. Unakuja hapa kuna kiukuta ambacho kinaziba huu mlango wa kuingia chumba cha master. Kwa hiyo means mtu aliyekuwa hapa anazibwa na huu ukuta. Alafu pia kuna ukuta mwingine hapa ambao una mlango. Kwa hata kufungua mlango mtu tu anaona tu nani ambaye ataona? Labda mtu ambaye amejisogeza kwenye chumba cha masters. Alafu then ukiingia hapo unakata kona kwenda kulia huku. Alafu ukikata kona kwenda kulia mbele yake ndio kuna chumba cha master. Kwa mtu ukiwa chumbani, yani hauonekani kabisa. Vurugu zote zinazotokea huko mtu akuziona huku ni ngumu. Ni vizuri pia wazazi muwe mna sehemu ambayo ya kutulia, ambayo ina utulivu, ambayo haina vurugu. Haina vurugu kutoka nje. Vurugu ziwe ndani tu basi. Ukija pia hapa kuna bathroom, kuna bafu liko pale ambalo liko vizuri la kutosha kubwa. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri ya kutosha, inapendeza. Nyumba kama hii sasa, tuangalie specifications zake. Nyumba ambayo inahitaji, ina urefu wa mita 19. Kwa ni nyumba ambayo ni kubwa kwa upana wa mita 14. Lakini pia ina floor coverage ya square mita 213. Inatumia tofali za msingi 1902 za bloku za inchi 6 na tofali za kuta 5129. Na kwenye bati inatumia ni bati 88. Kwa hiyo ni nyumba nzuri, lakini je, hii nyumba inahitaji kiwanja ambacho ni cha size gani? Hii nyumba inahitaji kiwanja kisipungue mita 23.6 kwa mita 19.2 upana. Kwa mita 23.6 kwa mita 19.2 na square mita zisipungue square mita 534 au kwa kiwanja kile cha kujiachia, unataka kiwanja ambacho ni cha kujiachia, basi kiwanja chako kisipungue square mita 855. Zile square mita 855 na kuendelea kama unataka kupata sehemu ya kujiachia. Sasa tunaweza kuangalia nyumba jinsi ilivyo, lakini je, makisio ya gharama kujenga nyumba ni kiasi gani? Jiunge wanachama uweze kuona makisio ya gharama. Hizi ni data za ni jumla ya vifaa, ni gharama ya vifaa plus ufundi. Msingi wa nyumba unagharimu ni dola 7955 ambazo hii ni sasa na Tanzania shilingi around ni milioni 18. Plus or minus kwa 15 20 unaweza kujenga msingi wa nyumba, kwa sababu nyumba ni nyumba ambayo ipo nzuri, ipo standard kama inavyoonekana, pia ni kubwa. Kwa hiyo inahitaji pia gharama fulani kwenye kujenga, ambazo hizo ni sawa na Congolese franc, ni sawa na Congolese franc milioni 15 au Nigerian naira milioni 3,200,000, Kenya shilingi ni 868,000. Haya, kuta za hii nyumba ni rafi inaenda around milioni ni dola 5184, zege ni around dola 5223, paa ni around dola 7800. Sasa boma la hii nyumba kwa umejenga msingi, kuta, zege, paa, na umejenga je boma la hii nyumba. Boma la hii nyumba ni dola 26,000. Kwa ukiwa dola 26,000 unaweza kujenga boma la hii nyumba ambayo ni sawa sawa na Tanzania shilingi milioni 60. Kwa ukiwa na milioni 60 unaweza kujenga boma la hii nyumba. Lakini ukiwa na Kenya shilingi milioni 2,800,000 utaweza kujenga boma la hii nyumba. Au Uganda shilingi milioni 92 au Congolese franc milioni 51 au Ghana cedi ni 156,000. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, lakini pia ni nyumba ambayo ni dream house na ina gharama yake. Kwa mtu anayependa vitu vizuri, jenga nyumba kama hiyo hapo, ni nzuri na ya kupendeza. Kumbuka nyumba imeandaliwa na Nyumba Bora Tanzania. Ukiwa popote pale Afrika, uwe Nigeria, uwe Ghana, uwe Lesotho, uwe Burundi, uwe Komoro, uwe Cameroon, njoo kwenye website ya Makazi, nunua ramani, lipia, unaipata ndani ya masaa 24. Hakikisha kwamba unajenga nyumba kama ilivyo bila kuchakachua, ili uweze kufurahia uzuri kama inavyoonekana kwenye picha hizi ambazo tumeweza kuziandaa. Asante kwa kunisikiliza. Mwalike mwingine, subscribe kwenye channel yetu ya Makazi.